Rais William Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake rasmi ya siku 4 nchini Marekani hii leo. Rais atafanya mkutano na wakuu wa idara ya ulinzi Pentagon, huku maswali ya usalama na ushirikiano wa vikosi vya ulinzi vya mataifa haya mawili kunradhi yakipewa kipaumbele.
Katika ziara yake ya mwisho rasmi nchini Marekani, Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru makao makuu ya idara ya ulinzi almaarufu Pentagon. Rais anatarajiwa kukutana na maafisa wakuu wa ulinzi na kujadili masuala ya usalama na ushirikiano wa vikosi vya ulinzi vya majeshi ya Kenya na Marekani katika azma ya mataifa haya mawili kukomesha utovu wa usalama nchini na kutia nukta kisunzi cha usalama kinachosababishwa na mashambulizi ya kigaidi kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Hali ya usalama nchini Haiti vilevile inatarajiwa kupewa kipaumbele huku Kenya ikitarajiwa kutuma takriban maafisa wa polisi 2,000 kusaidia kurejesha amani nchini Haiti kutokana na ghasia inayoshuhudiwa nchini humo. Rais William Ruto vilevile atapokea ripoti kutoka kwa maafisa wakuu juu ya mipango iliyowekwa kabla ya kutuma vikosi vya usalama nchini Haiti. Ruto ataungana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kwa chakula cha mchana ikifuatiwa na mkutano ambao unatarajiwa kuimarisha ushirikiano wa kiteknolojia na uwekezaji wa kidijitali kati ya mataifa haya mawili. Rais William Ruto alifanya mazungumzo na mwenzake wa Marekani Joe Biden kwenye ikulu ya White House nchini Marekani hapo jana. Viongozi hawa wawili walizungumzia masuala ya teknolojia kwa kirefu, huku Ruto akimshukuru Rais Biden kwa kuwekeza kiwango kikubwa cha pesa katika miradi ya teknolojia humu nchini. Rais anatarajiwa kuwasili nchini kesho baada ya kukamilisha ziara yake rasmi ya siku 4 nchini Marekani. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.